Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo ni sala ya kuondosha uzito, dua ya kuondosha uzito. Ukiona unafanya jambo lako halikamiliki, jitahidi uisali sala hii. Ukiona unapata ahadi na watu mnaahidiana ahadi nyingi za maendeleo za kimafanikio, lakini mafanikio hayo au ahadi hizo hazikamiliki, rejea uisali sala hii. Ukiona una mipango mingi sana edha ni mipango yako wewe mwenyewe haikamiliki, rejea katika sala hii. Ukiona mipango mingi sana unaipanga wewe na watu wengine kwamba siku fulani tutafanya hivi, kesho tutafanya hivi, lakini baada ya kuongea ndio imekuwa wasalam, fanya sala hii. Ukiona jambo lako lolote lile limekuwa ni zito, basi rejea hapa. Na mimi nakupa tu nukta ni chache tu na ndogo sana, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa na jambo linaenda kukaa vizuri kwa idhini yake Rahmani. Usipende tu kujilizaliza peke yako, usipende kujisononesha peke yako, bali sononeka pamoja na Mwenyezi Mungu, sononeka karibu na Mwenyezi Mungu, jilize kwa Allah, wallahi utaona majibu. Sala hii kwa hivi utasali rakaa zako mbili. Rakaa zako mbili hizo utazisali, inapendeza katika zawali shams, eh? Zawali shams ni ile nyakati za sala ya adhuhuri imeshakwisha pita ile, ushasaliwa sala ya adhuhuri, alafu mbele kidogo kwenye saa 8 8 9 9 hapa yani, kaifanye hiyo uone kazi. Sasa hii sala utasali rakaa mbili. Sala hii Suratul Fatiha utaisoma katika rakaa yako ya kwanza, kisha utaleta Suratu Nashrah, kwa maana ya alam nashrah laka sadrak, utaileta mpaka mwisho, utaimalizia. Kisha utakuja utaunganishia baada ya Suratul Nashrah, utaunganishia aya hizi za Suratul Fathi, inaitwa inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqa, na kuendelea mpaka utakavyo wayansuraka Allahu nasran aziza. Hapo ndipo utakapokomea. Komea hapo, Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, Allahu akbar, Allahu akbar. Unakuja rakaa yako ya pili. Rakaa ya pili hiyo utasoma Suratul Fatiha. Baada ya Suratul Fatiha kisha utasoma Suratul Nashrah. Baada ya Suratul Nashrah bas utakuwa Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, utasujudu, utamaliza, utatoa salamu. Baada ya salamu, inua mikono, mwambie Mwenyezi Mungu kwa dua yako, kwa maombi yako unaotaka sasa kumwambia. Jilize unavyojiliza, mwambie hivyo. Wallahi utaona majibu yake Mwenyezi Mungu. Uzito, kila kinachokuwa kizito kwako kitakwenda kuondoka. Jitahidi kuifanya hii ibada hii, jitahidi kuifanya hii dua hii, jitahidi kuifanya haya maombi haya, walau hata kwa mwezi mara moja, walau hata kwa wiki mara moja. Wallahi hautauchukua mwezi mzima ukaisha eti mambo yako bado yamegoma. Si kweli. Na mimi niko hapa, simu zangu zinapita hapo, utakuja kuniambia. Wallahi nakwambia, yafanye haya nyumbani kwako, kazini kwako, mkoani kwako, nchini kwako, yafanye hivyo nimekuelekeza. Inshallah biidhnillah, na Mwenyezi Mungu ndio mkarimu zaidi. Kwa kumalizia, nipende kuambia nyumba ya tiba na dua na Sheikh Hamis Suleimani tunatibia kwa mimea.
Kwa dawa zetu tunaita dawa za kisuna. Kwa nini tunaita dawa za kisuna? Kwa sababu ni zile ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweza kutibia, ama zile ambazo Bwana Mtume ameweza kuzieleza kwa kinywa chake tahara na kuwafundisha sahaba na umma wa Kiislamu kwa ujumla kwamba mimea hiyo inaweza ikatibia maradhi kadha wa kadha. Kwa hiyo tunafanya hivyo, basi shime alaik na wewe karibu ndani ya nyumba ya tiba na dua. Lakini pia tunafanya maombi kwa maana ya dua kwa watu wenye matatizo ya aina mbalimbali, watu wenye dhiki za aina mbalimbali, watu wenye mitihani ya aina mbalimbali, watu wenye kusumbuliwa na mashetani, machawi. Karibu tuweze kufanya kuondosha vifungo hivyo na uzito na mambo mengine kadha wa kadha. Na ndio maana kupunguza ule mlorongo ulioko ndani ya nyumba ya tiba na dua, tunajitahidi kutoa vipande kama hivi ambavyo vitaweza kukusaidieni hata huko huko mlipo, na inshallah Mwenyezi Mungu akawafaeni zaidi na zaidi inshallah. Basi ni kuage kwa siku hii ya leo. Ni mimi ndugu yako Shekh Khamis Suleimani kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.